Kuna msemo wa Kiswahili wanasema kwamba baada ya dhiki faraja, lakini pia kuna msemo unasema hakuna machungu yalokosa mwisho, hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho. Hivyo kama ni mwanzo mbaya una mwisho wake, mwanzo mzuri una mwisho, kila kitu kina mwisho wake. Na machungu bas, machungu sasa hivi kwenye familia ya Davido bas. Waliondokewa na mtoto mmoja, Mungu kawapatia watoto wawili wengine. That's good. That's good. Unakumbuka baada ya kufiwa na mtoto wao Davido na Chioma, tulipata taarifa kwamba Chioma ana ujauzito mwingine. Sasa hii ni habari njema kutoka kwenye familia ya star wa muziki kutoka nchini Nigeria, Davido, David Adeleke Adedeji pamoja na mkewe Chioma, Chef Chi. Hawa bana wamebarikiwa kupata watoto wao wawili wa mapacha, wa kike na wa kiume. Can you imagine? God is so good to them. God is good always. Wamempoteza mtoto mmoja, walilia sana kwa uchungu, lakini kumbe Mungu alikuwa na mpango wake mkubwa kabisa. Amewapatia watoto wawili mapacha, wa kiume na wa kike, usiku wa kuamkia leo. Wow, what a beautiful day. Sasa kama nilivyokuambia mwanzo kwamba mwaka jana walimpoteza mtoto wao wa kiume ambaye alifariki kwenye swimming pool ya nyumbani kwake Davido, ambapo alilia sana Davido. Ilikuwa ni yani ali take a break, yani it was hard time, lakini Mungu ni mwema sana na ni mwema sana siku zote maishani mwetu. Amewajalia kupata watoto wengine wawili wa kike na wa kiume. Mapacha. Mungu ni mkuu sana. Yaani baada ya kumpoteza mtoto wao wa kwanza mwaka jana, habari njema ni kuwa kwa sasa hivi Davido na mkewe Chioma wamepata watoto wawili mapacha wa kike na wa kiume. Kama nilivyokuambia usiku wa kuamkia leo. So kuna huyu anaitwa Professor nani huyu anaitwa? I don't know his name, lakini kwenye hii page inaitwa Gospel Agochukwu. Wao wameconfirm kwamba Prophet confirmed Ifeanyi will give birth to twins. Ifeanyi nafikiri ni yule mtoto wao aliyefariki, si ndio? So hapa Davido pia kwenye ukurasa wake wa Twitter akapost, anasema wanna be the best week of my life, amen. So imekuwa best week of his life. Hongera sana kwao na wote wanaopitia magumu. Hili ni fundisho kwamba siku nzuri na njema zinakuja, siku zilizojaa furaha zaidi na zaidi zinakuja. Kuwa na imani, focus kwenye imani yako, endelea kumwomba Mungu, atafanya. That's it. Una lolote, just drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.